Daima mbele, nyuma mwiko. NBC Premier League 2022 Jumapili tarehe 23 mwezi wa 10 2022 saa 11 jioni, Yanga versus Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. E bana, sio maneno yangu, ni maneno ya Umoja wa Tandale. Nipo Tandale kwa Mtogole ambapo ndo ameandika maneno hayo kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby utaofanyika tarehe 23 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga, nimekuja kupata busara za wazee kutoka Umoja wa Tandale kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Twenzetu.
Mimi najiamini timu yangu, benchi la ufundi, kocha, najiamini kabisa mimi namfunga Simba. Kama ulivyokuja wakati ule nikakwambia tunaweka kofia pembeni, basi na leo vile vile tunamfunga Simba.
Ndio. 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 Kwa maana nikiangalia sasa hivi kofia imekaa pembeni na uliniambia nikiona hivyo maana yake ujue Simba hatoki. Oh, sasa hivi nimeona hapo iko pembeni. Kwa maana yake hatoki.
Basi ndio hivyo nimekwambia.
Na kwa nini mara nyingi ukiweka kofia pembeni Simba hatoki? Inakuwaga ni kigoli moja tu.
Siri ya mtungi hajuai kata. Kama mna maji au mna maji.
Penyeza kidogo.
Siri ya mtungi hajuai kata kama mna maji au mna maji.
Ndio. Nimeona baadhi ya watu wakizungumza au baadhi wa mashabiki wa Yanga mitandaoni wakisema bwana Mgunda kocha akiwa anapata matokeo, lakini wanaamini kwamba kama kuna maelekezo ndio maana huwa anavaa suruali moja. Sasa wewe unasema hivyo, wewe unatazamaje yani?
Kwani Mgunda ndio mara kwanza si tumempiga kosi ya yule kokosi. Anatujua.
Ndio.
Sasa kama yeye anahitaji jeuri ataiona. Kwani walifukuza? Na yule vipi watamfukuza.
Ndio. Kwa unawaambia nini sasa mnyama kuelekea katika huo mchezo?
Asubiri Jumapili.
Kama kawaida mnaenda kukamilisha jambo lenu.
Wasubiri Jumapili wataona.
Wajua kabisa kofia ishakaa pembeni.
Basi ndio kama hivyo.
Kazi wanayo.
Ndio kama hilo.
Haya bwana, mzee wangu huyo anakwambia ukishaweka kofia hivyo pembeni ujue basi shughuli ipo. Heshima yako faza.
Naam, marhaba. Jambo.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Naona umekula na shati lako kabisa la Yanga Africa na ribbon yako pale.
Naam, naam, naam. Naam.
Vipi lakini?
Ah, safi.
Jumapili kuna mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo ambao wenye asi, mchezo ambao hautabiriki, mchezo ambao tunasema hauna mwenyewe. Kwa namna ambavyo ukitizama kikosi chako sasa hivi watu wanapata mashaka kidogo, kwa maana ukitazama unaona katika kombe labda la klabu bingwa hamjafanya vizuri, maana sasa hivi mmepangiwa kwenye playoff, kwa maana mkupata yale matokeo kufuzu hatua ya shirikisho, amini makundi kama wenzenu ambavyo wamefanya.
Ndio.
Kwa matokeo hayo ambayo mmetoka nao kule, wenzenu wakiwa wamefanya vizuri, wakiwa na performance bora, hauoni kama katika huu mchezo kama mnaenda kupotea?
Kwanza ngoja nikukate kauli yako kwamba kusema kwamba sisi tunapata mashaka. Sisi hatuna mashaka yoyote kwa timu ya Tanzania hii. Sisi ni timu bora Yanga katika Tanzania. Kwa hiyo hakuna kitu tunachobabaishwa katika kuogopa wasimu wetu wa dabi wa Simba. Tunajua sisi ushindi tunaupata tu bila matatizo yoyote.
Mnaupataje pataje sasa?
Kwa kutokana na juhudi za benchi la ufundi pamoja na makocha wetu. Ndiyo.
Lakini timu hii ya Mgunda kidogo imeonekana kuwa tofauti, maanake tofauti na timu ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Sasa hivi imeonekana kuelewana, lakini wachezaji wakiwa kwenye kiwango bora sana. Wanaye Moses Phiri ambaye amekuwa na muendelezo mzuri katika kufunga. Haikuogopeshi?
Mimi natumaini haiwezi kuniogopesha kwa sababu awali kwanza alikuwa Junior alikuwa ni mtu mwenye maneno mengi sana na ni mtu mwenye kulopoka lopoka, lakini tulikuwa tunaweza kumshinda. Huyu Mgunda akaja tu. Natumaini sisi hatubabaishi, japo huwa anavaa nguo moja akiimaanisha kwamba ajili ya ushindi, lakini ile nguo siku ya ataivua. Naam.
Ataivua kwa kipigo, kwa maana mtakuwa mshamfunga.
Ataivua kwa tutakuwa tumeshampiga na tumemfunga vizuri, na ndio nguo yake siku hiyo tunamaliza nini kuvaa kwa nguo moja. Maana tunaimaanisha kwamba sisi ni washindi tu.
Wewe unajisikiaje watu wanakosema bwana nyinyi furaha yenu ni kumfunga Simba tu?
Kwa sababu yule ndio mtani wetu wa ukaribu sana. Hatuna mtani wa jadi kama Simba. Kwa hiyo na ndio maana hata Simba huwa anafurahi akimfunga Yanga, na sisi Yanga tunafurahi tukimfunga Simba, ndio dabi yetu. Naam.
Kwa lugha nyingine unakubaliana na wale mashabiki ambao baada mlivyotoka hapa sare 1-1 na El Hilal walikuwa wanasema bwana haya mashindano ya kimataifa tumwachie Simba, sisi hatuyawezi. Wewe mtazamo wako ni upi katika hilo? Kweli hamuyawezi?
Mimi sikubaliani na maongezi yao kwa sababu mpira ni dakika 90. Na kuna kushinda, kuna draw, Na kufungwa. Kwa hiyo hayo mambo yote huwa yanatokea dakika 90. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akatamka jambo analoliona yeye kama yeye. Lakini sisi tunaamini kwamba tumeteleza padogo sana, lakini ushindi tutashinda tu.
Ndio.
No.
Bana mtazamaji wa Shutikali, tupo umoja wa Tandale hapa. Nazungumza na wazee wangu kupata busara zao kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby ambao unafanyika siku ya Jumapili. Father Shimako.
Mimi nasema asante sana, maana umeniamkia, si ndio maana yake?
Ndio baba.
Nimekubali.
Mimi nataka nifahamu, nataka nipate busara zako. Umeshuhudia dabi nyingi sana kuelekea hii michezo, huwa inakuwaje katika maandalizi? Tunaona manake watu wanaenda kulinda viwanjani. Hii ilikuwepo tangu enzi zenu kwamba watu wanaenda kulala viwanjani kuhakikisha wanalinda uwanja, na huwa wanalinda nini zaidi?
Katika ulinzi wanalinda mahali wanapopashughulikia. Hao Simba au hao Yanga wanakutana hapo. Sasa kama hapo wanapokutana lazima wachukue ulinzi, lolote linaweza likatokea baba. Kwa hiyo lazima waweke ulinzi.
Yaani ulinzi kivipi? Maanake ule uwanja siku zote labda kama Simba acheze au Yanga acheze, maanake unalindwa na watu ambao wanahusika labda wenye mamlaka na viwanja. Lakini inapokuja swala la Simba na Yanga unakuta lazima labda makomando wa Simba wapo na makomando wa Yanga wanalinda, na kila mtu anasema usije upande wangu. Yaani huwa sasa kuna kitu gani ambacho hapo kinakuwa watu kila mtu anaogopa au anahofu na mwenzake, wote mkiwa mna vikosi bora na wachezaji wa gharama zaidi?
Si unawajua wewe, umesema pana makamando. Hawa makamando maana yake mimi nikuulize wewe kwanza, hawa makamando maana yake
Maanake ni wale walinzi wa vilabu.
ndio hao sasa, ndio waliohusika kulinda. Wewe unafikiri nalinda mimi? Wanalinda hao makamando na wanacho wanakijua wanacholinda, na wewe unawajua hawa makamando. Sasa ndio wanacholinda wanajua. Kwa hiyo mimi nichizame tu na mimi niwape heko kwamba mahodari wa kulinda hao makamando. Sina zaidi.
Mimi nataka uzungumzie uwezo wa mwalimu Nasreddine Nabi. Amekuwa mpaka sasa hivi bado hajafungwa katika michezo hii ya ligi kuu tangu mara mwisho alipofungwa na Azam. Unadhani Simba ataenda kuvunja huo mwiko? Kwa namna wanavyotazama kikosi chao sasa hivi wanaonekana kidogo wako bora.
Simba hafanyi chochote pale bwana. Ahadi pwani macho ngalawani. Wewe subiri hiyo siku ya Jumapili hiyo tutakutana pale bondeni, utaona patakuwa na nini. Simba hawezi akafanya chochote pale. Wala usimuone Nabi ukasema labda kwa kuwa Simba. Kama Nabi tutamuona sie ndio tutamtazama Nabi. Sio Simba wala wewe mtazamaji. Kama maneno ya Nabi tutachezama sisi. Lakini siku hiyo Simba hatoki. Ahadi pwani macho ngalawani.
Aache
Ahadi pwani macho ngalawani.
hadi pwani macho ngalawani. Una maana gani mzee wangu?
Maana tunaposema tunakwenda kuvua, sio tutakuwa tumekaa mchanga mkavu tuisubiri ile jahazi inapokuja. Italeta samaki au litakuwa jahazi tu? Sasa siku ile ndio hapo ninapokuambia ahadi pwani
Lakini kuna mtu anaitwa Moses Phiri mzee wangu.
Moses Phiri namna gani bwana? Ndio maana wewe unanifanya mimi niseme maneno yasiyotosha. Moses Phiri nini maana yake?
Sasa anafunga, anatishia ujue.
Sasa tukikuuliza Mayele na wewe utasemaje?
Mabeki wengi wamekuwa wameshindwa kumkaba. Wote washambuliaji anafunga naye.
Sasa kumbe unalielewa tena bwana, tabu unanipia nini? Phiri atafaa nini hapo? Hivi huyu Phiri na Mayele unasemaje wewe bwana? Wewe unasemaje sasa? Au Phiri na Mayele au huko Ubungo aliko kwenda?
Wapi?
Huko Ubungo aliko kwenda?
Watu wanapata mashaka kwa sababu kuona labda Moses Phiri kwa sababu aliwafunga hapa alipokuja kwenye mchezo wa kirafiki kwamba atakuwa anawajua jua kidogo, na wakiangalia kiwango chake kile, ndio maana wanapata mashaka kuona kwamba labda atawasumbua.
Mimi nakwambiaje, hakuna mtu wa kutusumbua. Ndio maana nikakuwekea kipande nakwambia ahadi pwani macho ngalawani. Sasa siku hiyo ndio siku yenu ukweli. Tutakutana hapo, hizo dakika 90 hizo zitazaa kitu hapo siku hiyo.
Majina yako nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ngota hapo, Said Mohamed Ngota, kwa jina la wastani Ujuku.
Bwana, mimi naomba nikutumie moja tu, Ngota. Ngota anakwambia ahadi pwani macho ngalawani. Sasa tuone, tusubiri hiyo ngalawani. Mimi nitarudi hapa.
Heshima yako Father.
Ah, salama.
Kwema.
Kwema.
Manake nilivyokuwa nimemuuliza Father bwana swali la Moses Phiri, kwanza ukafurahi. Ulifurahi nini hapo?
Ah, nimefurahi jinsi unavyosema Fili. Kwa sababu Fili na Mayele ni watu kwanza tofauti hapo yule.
Mimi sikuwashindanisha.
Katika forward Mayele na Fili wewe unamuona nani zaidi?
Sasa mimi kwa sababu sina mimi sina taaluma ya mpira na wala mpira siujui vizuri.
Katika wewe akili yako yani. Wewe si mchambuzi.
Mimi mtangazaji.
Mtangazaji sawa.
Mimi professional yangu ni kutangaza, lakini sina elimu ya ule ukocha kujua. Wewe nisaidie, nani hatari?
Hatari Mayele mimi namuona.
Sasa tupe vitu. Umesema hatari Mayele unaishi hapo. Tupe hatari Mayele ana 1 2 3. Phiri ana 1 2 3 ili mtu aweze kukuelewa.
Kwa sababu Mayele kwanza anajua kutembea na mpira na jinsi gani jinsi goli
Maana hapo kupiga chenga.
kulipiga chenga ile goli na jinsi gani jinsi ya kumpiga chenga mpaka nani, kwa sababu mwenyewe nani huyo beki wao huyu nani Enonga mwenyewe anamjua Mayele kama nani, aishamlambisha mchanga huyo Unyango huyo vile vile kishamba mchanga kwa Mayele. Kwa hiyo hao watu wote yeye anawajua na wanamjua vizuri sana Mayele kama nani kwa Simba yeye. Ewa. Kwa sababu wao kwamba wasione kwamba wamemfunga yule Agosto, kwa sababu ile Agosto timu ishafungwa ile magoli 6, ujue kumbuke kwamba na nani na wanani hapo.
Aza.
So Azamu na Mungo washakula goli 6 wale na nini.
Na Mungu.
Leo. Sasa leo sisi hawezi kututishia wale kwamba kutuambia kwa sababu wao wamemfunga yule goli 3 kwamba Yanga ndio ndio kumfunga. Yaani hiyo zana hiyo waondoe kabisa. Wasiwe na mawazo hayo hata mara moja.
Kwa hiyo manake kwa namna nyingine manake kama mtawafunga hiyo siku ya tarehe 23 hapo Jumapili.
Hiyo haina upinzani, haina ubishi.